Asante sana Ubungo Media. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo. Pili, nawashukuru wale walioandaa hii hafla ambayo ni get together, kwa sababu tangu tumestaafu asilimia kubwa ya watu hatujakutana katika hali ya furaha kama ambavyo leo tunakutana. Mara nyingi tumekuwa tukikutana katika matukio ambayo mara nyingi ni ya misiba, lakini tukio hili ni la pekee na ni la muhimu kwa sababu tunakutana katika hali ya furaha. Kwa hilo nawashukuru sana walioandaa.
Aha. Unakumbuka nini katika miaka hii zaidi ya 19, nini ambacho unachokikumbuka?
Ya kukumbuka ni mengi, labda tu kwa kuanza nitaje majina yangu kamili. Naitwa Elias Malekela Nyampiga, nilikuwa mfanyakazi wa TIPER ambayo sasa hivi tunaweza tukasema ni mfanyakazi mstaafu wa iliyokuwa TIPER. TIPER niliajiriwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 1978 na niliajiriwa katika idara ya matengenezo, yani maintenance, kitengo cha instruments. Kuanzia kipindi hicho mpaka tulipokuja kustaafu baada ya TIPER kubadilishwa matumizi yaliyokuwa ya awali kupeleka katika matumizi mengine ambayo sasa hivi imebakia ni dipo. Nikirudi kwenye swali lako, ya kukumbuka ni mengi, lakini la muhimu ni kwamba TIPER tuliishi vizuri sana. Tuliishi kama wanafamilia kwa upendo na tuliheshimiana sana sana. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema ni miongoni mwa vitu vichache ambavyo navikumbuka. Ndio sababu unaona hata leo watu waliokuja wengine nafikiri tangu tulipostaafu umewaona leo. Unaona, umewaona leo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tuliishi kwa upendo mkubwa. Vinginevyo tusingeishi katika hali hiyo, pengine watu wasingeweza kuja, lakini mwitikio unaonyesha dhahiri kabisa kwamba tuliishi kwa upendo mkubwa.
Wa TIPER Refinery ni nini?
TIPER Refinery kwa watu ambao waliwahi kuisikia au kuiona, kilikuwa ni kiwanda cha kusafisha mafuta ghafi kupeleka kwenye mafuta meupe ambayo ni white products, kwa maana ya diesel, petroli, mafuta ya taa na mengineyo. Kwa kifupi, TIPER ndio kilikuwa kiwanda cha namna hiyo.
Bwana, habari za jioni.
Mimi naitwa John Esau Mponela,
Karibuni sana
nilikuwa mfanyakazi wa kiwanda cha kusafisha mafuta TIPER, na niliajiriwa TIPER mwezi Juni mwaka 77 nikiwa kama trainee management au management trainee, na nilianzia kazi zangu katika mtambo wa kusafisha mafuta katika kitengo cha plant au kwenye mitambo, na nimefanya pale kwa muda wa miaka 24, na niliondoka TIPER mwaka 2001 wakati kiwanda kilipofungwa nikiwa kama mrakibu wa zamu au kizungu inaitwa refinery shift superintendent, nikiwa naangalia shughuli za kazi katika zamu yangu, shughuli za kazi za kiwanda kizima katika zamu yangu.
katika hii hafla yetu ambayo imekuja kutukutanisha. Nitaka nitoe location kwa ajili ya kwenda kurekebisha tai zetu. Sehemu ya kwenda kurekebisha tai yetu ni hapa niliposimama, unaingia hapa nyuma kama unaniona hapa, naingia sehemu hii hapa. Haya, nafikiri walionielewa wamenielewa.
Kupitia TIPER nilibahatika kupata masomo nje ya nchi. Niliwahi kwenda kusoma Uingereza kwenye chuo kimoja kinaitwa Oxford University, na nilipata advanced diploma pale ya Refinery Business Management. Na miaka yangu ya kufanya kazi TIPER nilipata ujuzi mkubwa sana wa mambo ya mafuta, na kwa kweli mjumuiko wa leo unanikusanyisha na watu wangu wa zamani tuliofanya kazi pamoja, na ninafurahi sana kukutana Nao kwa sababu wengine wamezeeka, wamekuwa watu wazima, wana watoto, wana wajukuu, na mimi mwenyewe nimezeeka, nimekuwa mtu mzima. Lakini baada ya kuondoka TIPER nilijiunga na tasnia ya sheria, nikasoma sheria na sasa hivi nikafanya kazi katika manispaa ya Ilala. Baada ya hapo nikafanya kazi kama mkurugenzi wa kudhibiti bidhaa bandia katika Tume ya Ushindani, na mwaka 2015 nikastaafu kazi ya serikali. Sasa mimi ni mwanasheria wa kujitegemea, nina ofisi zangu pale Lumumba na nafanya kazi zangu kama mwanasheria. Jumuiya hii au mjumuiko huu unanipa amani sana na furaha kukutana na ndugu zangu wa siku nyingi, na kwa kweli inatujengea hali ya furaha katika mioyo yetu, na tunategemea kwamba tutakutana zaidi katika wakati mwingine tukipata nafasi, na nashukuru sana.